Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo chini. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aipaisha korosho Afrika, umoja kuanzishwa, Rais Nyusi ataka utafiti, Tanzania Msumbiji kuanzisha kituo cha forodha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kuchangia matibabu ya kijana aliyetekwa, habari katika ukurasa wa 20. Tume yataja fursa ajira za akili mnemba, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Kitila, viwanda vitaharakisha maendeleo uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. TANESCO hakuna ongezeko la kodi ya majengo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ni mikoa 15 kukosa umeme leo kesho, habari katika ukurasa wa 3. Aweso amtumbua meneja DAWASA, habari katika ukurasa wa 3. TRC yazidi kujiimarisha safari SGR, habari katika ukurasa wa 17. TAMISEMI yaagiza madede vituo vya bodaboda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Kijana mbaroni kwa kumkashifu Rais Samia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kada Chadema alivyotekwa, mkewe asimulia alivyofuatwa nyumbani na mtu aliyedai kununua shamba lake, akavutwa kwenye gari wakatokomea naye. Rais Samia ajitosa matibabu ya Sativa Zito, ataka uchunguzi juu ya utekaji. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu ya Mariam Rajab ikisema, hivi sasa naishi kwa shida sana, yeye ndiyo nilikuwa namtegemea kwa kila kitu. Naiomba serikali mtafute mume wangu wapi alipo nijue. Nina mtoto mdogo ambaye anahitaji huduma nyingi na baba yake ndiyo alikuwa kila kitu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mkakati Tanzania Msumbiji kukuza uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mapya sakata kukamatwa kwa Kabendera, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Gazeti hili likiandika mahakama kuu masjala ndogo Dar es Salaam imetaka kampuni ya huduma za mawasiliano ya simu za mkononi Vodacom kufika mahakamani na kuwasilisha nyaraka inazotarajia kuzitumia kujitetea katika kesi ya madai iliyofunguliwa na. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 28 kiasi cha fedha ambacho mwanahabari Eric Kabendera anadai kama fidia kwa kile anachodai Vodacom ilichangia kukamatwa kwake. Gazeti limeandika Lembeli, Operation Tokomeza ilinipa maradhi, waziri wa JK waling'oka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Uvutaji wa gundi unavyoweka rehani maisha ya watoto wa mitaani vijana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano ni katika nyanja za kibiashara, kuanzisha kituo cha forodha, wataja maeneo ya kutafakari upya, washuhudia kusainiwa hati za makubaliano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. ATCL yampongeza Rais Samia uwekezaji ATCL. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Balozi Yakubu awasilisha hati za utambulisho kwa rais wa Komoro. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kampuni kuagiza siagi isiyo na rehemu kutoka Mauritania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CAG Kichere atoa rai wananchi kutembelea maonesho Sabasaba. Habari katika ukurasa wa 17. CRDB yashinda tuzo ya ubora wa huduma ESQL.
2024. Habari katika ukurasa wa 7. Jeshi la Israel laamuru watu kuondoka vitongoji vya Rafa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Unyonyeshaji sahihi huleta upendo baina ya mama na mtoto. Habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili. Habari katika ukurasa wa 7. Zitto ampigia simu Samia akimjulia hali aliyetekwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Katika habari picha, gazeti hili kimeonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mgeni wake Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi baada ya kuwasili katika viwanja vya Ikulu Dar es Salaam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika Nipashe kinara habari za jinsia Afrika Mashariki. Habari katika ukurasa wa 3. Vifo waandamanaji Kenya wafikia 39,361 ni majeruhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Ongezeko kodi la majengo kwa luku laibua jambo. Habari katika ukurasa wa 5. Mambo manne yaliyoibeba TRA kukusanya trilioni 27.64. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Ronaldo amwaga chozi Ureno Ufaransa zikifuzu. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yamletea mpinzani Aucho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni panga la mawaziri baada ya kusafisha Ikulu sasa ni zamu yao. Habari inaendelea. Baada ya kusafisha Ikulu sasa ni zamu yao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Msigwa atikisa agawa vigogo makada Chadema, CCM wakiibua shangwe, aungana na kina Zitto Kaburu, Silinde, Malia, Slaa, Mashinji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Waziri Mnyeti kigogo CCM wanyukana. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kigogo atishia familia kupigwa risasi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Buriani Yusuf Manji mbuyu uliopigwa teke la punda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika habari taasisi ya lia na bunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ushirikiano wa Tanzania Msumbiji kuendelezwa ni katika sekta 6. Marais Dr. Samia Nyusi washuhudia utiaji saini wa hati za makubaliano. Wamekubaliana kuanzisha kituo kimoja cha forodha eneo la Mtambaswala ikihamasisha masuala ya biashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Ankongosha kortini tuhuma za ubakaji. Gazeti hili limeandika mkazi wa Mbezi Beach Dar es Salaam Paul Elisha maarufu kama Ankongosha amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni akikabiliwa na shtaka la ubakaji. Elisha alifikishwa mahakamani hapo na kusomewa shtaka na wakili wa serikali Zaituni Mbombe mbele ya hakimu mkazi Amos Roikiza. Zaituni alidai Mei 23 mwaka huu maeneo ya Mbezi Beach Kinondoni, mshtakiwa alimbaka mtoto mwenye umri wa miaka 9. Mshtakiwa alikana kutenda kosa hilo, ambapo upande wa pili, ambapo undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 19. Gazeti limeandika Majaliwa ataka matokeo ya sensa yawafikie watendaji. Habari katika ukurasa wa pili. Watanzania milioni 6 hatarini kupofuka. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limepambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na mgeni wake Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi Ikulu Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika makamu wa pili wa rais atoa maelekezo ujenzi wa shule. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri ataja sababu maonesho DITF wa mfano wa kuigwa. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Chatanda ahamasisha wanawake kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba mpya Mnahesabu lakini huko yanasa mbadala wa chama DR Congo yapewa bei rasmi ya Fei Toto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika 6 idadi ya wachezaji ambao Simba imeachana nao. Mwanaspoti limeandika Ibenge aingilia ishu ya chama. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni vita ya Savio Mchenga Stars DBL. Habari katika ukurasa wa 8. Ratiba ya EPL inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Majiha mzigoni, rekodi kibao kuvunjwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Euro kesho kutwa ni Hispania na Ujerumani saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone hii leo ikizigusa timu za Atletico Madrid, Liverpool pamoja na Newcastle United. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Katika ukurasa wake nyuma ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika striker mpya Simba atuma ujumbe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mtasingwa aomba kuondoka Azam. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Clatous Chama kuinufaisha Yanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Koffi Olomide FM Academia kufunika da. Habari katika ukurasa wa 21. Martinez amwagia sifa Ronaldo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga yamletea Aucho mshindani, ni mkata umeme wa kimataifa, yatangaza siku ya habari inaendelea, yatangaza siku habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu hiyo zinasema kocha mkuu Miguel Gamondi ameagiza atafutwe kiungo mkabaji mwingine mwenye uwezo kama Aucho, kwani akikosekana kutokana na sababu mbalimbali kama vile majeraha, kadi au kufungiwa, pengo lake linaonekana bayana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Simba Mukwala Mulate ni ufunguzi vyuma vinakuja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika De Bruyne sijaamua kustaafu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.